Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi yudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ba'd. Watukufu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, chaneli ambayo inaendelea kukupa faida namna gani unaweza kujihudumia mwenyewe, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wamefaidika duniani kote, wanapiga simu kwamba shekhe, darasa zako zinatusaidia afya, sasa hivi tunafanya wenyewe, kweli tunaendelea vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia mada hizi na mna subscribe pia na kucomment, na comments zenu mnaandika, na ni vitu muhimu sana pia kushare katika magrupu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine. Leo napenda nifundishe dua ambayo inaondoa stress. Yaani kama kuna jambo lolote limekukwaza, tumia dua hii. Lakini pia ni dua ambayo inabatilisha uchawi. Ni dua ambayo inamuunguza jini wa aina yoyote. Hii dua inamuunguza jini wa aina yoyote. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alipokuwa akipata shida yoyote, jambo lolote la kumhuzunisha, akisema maneno haya na kufundisha maneno haya ya hifadhi, na wewe rudia rudia ya hifadhi, alafu yatumie ukiwa na jambo lolote linakusumbua. Lakini pia kujifungua uchawi linaweza likafungua tu maneno haya yanafungua uchawi, na haya maneno pia ni kwa shida yako yote ambayo utaweza utatumia. Haya ni maneno anasema la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikisema maneno haya kwamba la ilaha illa Allah al-azim al-halim, hapana Allah hayupo, hapana mola isipokuwa al-azim al-halim, ambaye ni mtukufu na ni mjuzi. La alim la azim, la azim al-halim, ni mtukufu ni mpole. Naam, la azim al-halim ni mtukufu au ni mkubwa afu ni mpole. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim, hakuna mola isipokuwa ni mlezi wa arshi tukufu. Hakuna mola isipokuwa rabbul arshil azim, mola ambaye ni mlezi na wa arshi tukufu. Naam, rabbul arsh la rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi. Hakuna Allah, hakuna mola isipokuwa rabbus samawati wa rabbul ardi, ni mola au mlezi wa mbingu na mlezi wa ardhi. Wa rabbul arshil karim, na mola wa arshi tukufu. Sema maneno hayo, rudia rudia sana kama una shida yote ya uchawi kwenye mwili, jini anasumbua, jini sugu huyu anakuja anatoka anafanya hivi, tia nia. Ziko dua tutakuja kuwafundisha namna ya kumfunga huyo jini, anakaa pembeni. Lakini niwaambie, jini akai pembeni, jini hawezi kutoka kwenye mwili. Jini mchawi kila siku nakariri maneno yarudia. Jini anaweza kukaa pembeni tu, lakini yupo kwenye mwili. Jini anaweza kukimbia miguuni, jini anaweza kukimbia kwenye kucha, jini anaweza popote pale akajificha huko, ukasoma dua we, lakini kutoka kabisa na kambali ni wachache kabisa, mpaka wale ambao wamefungwa hivyo ndio wako wale matabibu wanaandika andika, wanaweza wakatengeneza jini wa hivyo, lakini jini ametengenezwa na mchawi huwa atoki kwenye mwili. Hizo ni dawa kwa kufunga dawa inatokea ufanye fanya dua, utasoma dua hii ukirudia rudia, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Maneno hayo utahisi mwili unayumba, mwili unatetemeka, mwili unakosa nguvu hivi, lazima arespondi jini, lazima mchawi wake pia arespondi. Yani jini anaathirika na mchawi wake anaathirika, na mganga aliyeshughulika kukudhuru pia anahangaika. Ndio uzuri wa dua, hamjajua tu. Rudini kwenye dua za kisheria jameni, zina faida kweli kweli, hamjajua tu nyinyi mnang'ang'ana madua mema na matiba ya ovyo ya kumix mix mambo. Rudini katika mstari, rudini katika sheria, muone ambavyo tiba hii inavyotisha. Tiba hii inatisha wachawi na waganga na kila kitu. Yaani ukisomea dua mtu yeyote amehusika hata kuandika andika vitu akatumia mtu naye anakuwa mchawi, dua zinampiga. Yaani ukisoma ukiwa umesimama vizuri, Dua zinampiga yoyote aliyehusika kukudhuru, kukuokota vitu, akampelekea mchawi, vyote vyote alivyoshiriki, dua zinamwathiri. Kwa hiyo kusoma maneno la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ukasoma maneno hayo lila, una stress na jambo lako lolote, zoea tu kusema maneno hayo, utaona Allah anakupa utulivu. Na Mtume salama hivyo hivyo alikuwa akiona kuna jambo linamsumbua, basi anasema tu maneno tena mara moja, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yani kwamba yeye ndio Mola wa kila, ndio mlezi wa kila kitu, basi amuondoshee stress katika moyo wake au katika fikira zake, basi unaona Mtume salama anakaa sawa sawa. Leo sisi tukipata matatizo kidogo, tafuta waganga, tafuta shehe wangu, tafuta nini nini, tunahangaika na tunamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakuachia hao waganga na matabibu wako, mnafeli wote wote, mnafeli. Kwa hiyo Allah anataka faidha azamta fatawakkal ala Allah, na kuazimia jambo lolote basi kwanza mtanguliza Allah, mtawakkali Allah. Inna Allah yuhibbu almutawakkilin, Allah anawapenda wale wenye kumtawakkali, wale wenye kumtegemea yeye. Kwa hiyo na wewe jitahidi sana kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kesi yako yoyote. Wewe ni mjamzito, wewe una mimba, sijui hivi na hivi.